Tunafanya maendeleo. Na ya mwisho, vile tumeendelea kufanya, mimi naonelea kama vile wadosi wangu wamenieleza. Naonelea kama vile wadosi wangu wa Kiharu wamenieleza. Wamenieleza ni gumu sana Mkenya akumbuke matamshi ya Mheshimiwa Mwai Kibaki. Pia ni gumu sana wakumbuke Mkenya yeyote kukumbuka vile matamshi ya viongozi wetu wa hapo awali. Ile kitu that overrides the test of time is what you do, not what you say. And therefore, even with all the issues that are ongoing in our country politically, sometimes it is also good that we speak through action, we speak through what we are doing, kwa sababu yale tunafanya kama kujenga hii barabara ama shule, hakuna matamshi ambayo inaweza fanya kazi kama hiyo. Ile itafanya hivyo ni vitendo. Na kwa hivyo tutaendelea na hiyo maneno ya kufanya kazi, na tutaendelea kuheshimu kila mtu, na tutaendelea kuachia kila mtu afanye kazi yake, na huyo mwingine anatuachia na sisi nafasi ya kufanya kazi yetu. Na tukifanya hiyo kazi ya heshima, we keep repeating kwa sababu ni important. Nchi inaenda mbele kama watu wanafanya kazi kwa heshima, lakini isifike pahali heshima izidi sana, watu fulani wafikirie kuna watu wako na uoga upande mwingine. Kwa hivyo ni vizuri sana hiyo heshima, mtu afanye kazi yake. Na mimi kama Ndindi Nyoro, vile nimesema hapo awali, naheshimu kila mtu, lakini kwa hii dunia there is only God to be feared, not any human being. Na hayo yote pia tunasema pia kwa heshima. Na ndio maana mimi nimekuja hapa tufanye kazi ambayo inaongea kuliko matamshi. Hii barabara inaongea kuliko hata nikiongea hapa miezi mbili, kila asubuhi nakuja hapa kuongea, kuna matamshi itajenga hii barabara na hakuna itajenga hii shule. Na wakati ya hapo beleni ikifika pahali watu wataongea, si mdomo iko hapa, mdomo iko hapa, watu wako, hakuna kitu, hakuna pahali tumeenda, ama ni aje? Kwa hivyo asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki kuja hapa leo. Na ile kazi tumekuja ya miradi kama hii ya barabara tunafanya kwa sababu miaka michache tu iliyopita, kama 2 years ago, mimi nilichaguliwa mbunge wa hapa Kiharu. Na mimi nashukuru watu wa Kiharu kwa sababu walinichagua kwa heshima sana, hata bila gharama hata ya posta. Na mimi pia nashukuru sana kwa sababu nimepata muda huko Nairobi ya kusoma mambo mengi. Mambo mengi ya kwenda juu, ya kwenda chini, ya kwenda side, ya kwenda hii upande ingine. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ile kazi ambayo Mungu ametupea mimi kama mbunge wa Kiharu, ametupea pia uwezo wa kuendelea transforming our communities. Tumekuja kwa sababu ya hii barabara ya hii Kadudu Estate, na hapa sio hii barabara peke yake, tumeweka pia koroga rami, sorry, koroga barabarani ile ambayo iko very steep, na tumekuwa tukifanya hivyo hapa Kiharu in all the steep areas. Tunaweka hiyo concrete, na tunaweka kwa sababu hatutaki kupoteza pesa ya umma kila wakati kukinyesha. Ukiweka concrete kwa barabara kama zile tumeweka hapa, hata kukinyesha, ile mvua imekuwa hapa Kenya mwaka jana, barabara iliachwa tu bado iko sawa sawa. Tunafanya hivyo pale Murarandia kwa sababu pia iko very steep, pahali kwingine kule Gaturi, na in all the wards in Kiharu hakuna pahali hatujaweka koroga. Na kwa sababu iko bei kali sana, tunawekaga pahali ambayo moram haiwezi shika, na ndio maana pahali kama Kadudu ambayo iko steep is one of the areas ambazo tumeweka hiyo koroga ama concrete. Na ya mwisho ni kama hii shule ambayo iko hapa, shule ya Kadudu Primary. It is a new school we are starting, na hiyo shule imegharamiwa 100 kwa 100, 100% na CDF ya Kiharu. Tumeleta cheki ya 5.5 million, tutaongeza ifike milioni 10. Na vile tunafanya kazi hapa Kiharu, hakuna contractor. Contractor ni wananchi wa hapa Kiharu. Ndio maana gharama inaenda chini, Na kazi inaonekana kwa wingi. Na pia hii mjengo itafanywa kwa hiyo njia ya labor based bado. Ndio watu wa kujenga mawe watoke hii area ya town. Watu wa kujenga, wa kupaint watatoka hapa hapa tu. Kwa sababu tunataka hiyo kazi ibenefit pia watu ambao wanakaa hii area tunafanya.
Nyerera nĩ ũndũ wa ngari ĩyo. Asante sana, rudi rudi nyuma kidogo. Rudi rudi nyuma kidogo. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Ĩ thengiũ mũno. Ũmũthĩ oka kũmĩhingũra officially. Makofi kwake.
Sana kwayaya na iromo.
Mũno nĩendete cukuru, ũndũ endete gĩthomo. Nĩkĩo gĩatũma wone nĩoka.
Nyitanagĩra na acio marahũraga Ndindi Nyoro, tũnyorokie kĩharũ, tũnyorokie gĩthomo. Nĩ ũnyitirwo nĩ kĩmũng'a, ĩ ũguo ũguo ũguo. So nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni tũigue twĩ harĩa twagĩrĩire mũno aciari ũguo rĩu nĩgetha thukuru ũyũ ndũgagĩakwo thukuru mũnene nĩ mũmbunge witũ wa Kĩharũ. Acio ũrahũrĩte broko, ona wagarĩtwo kabogete Samson Ndindi.
Area MCA na wageni wengine, muriega. Kwa marĩtwa
Habari zenyu. Kama mlivyoambiwa kwa majina, naitwa Musa Asmani Aiza.
Mheshimiwa wetu, nashukuru kwa maendeleo.
Chekio ni ya Kadudu Comprehensive School 5,500,000 na icio nĩ cia kwanjia.